Makofi. Piga nduru. Piga nduru. Cha cha chi cha cha.
Mimi yangu kwa majina naitwa Abdalla Ali Karenjo. Mimi yangu kwanza ndamuuliza former deputy president, wakati ulikuwa impeached ulisema we unaenda mahali kunaitwa Wamunyoro. Hatukujua unaenda Wamunyoro kukuja kufuruga watu. Kumbe ulikuwa unasema unaenda Wamunyoro na unaenda kupanga watu. Mimi nauliza bwana former president Bwana Gachagua, wakati umeenda kuform chama yako na hapa nyuma unasema watu lazima waheshimu Uhuru. Kuheshimu Uhuru, ungeambia Wakikuyu wote warudi Jubilee, kwa sababu hiyo ndio chama ya Uhuru. Kwa sababu kama unaheshimu Uhuru aungeenda kuform chama yako, lakini tumejua hii chama yako unaiform ndio uweze kuandamine watu, uweze kubetray Wakikuyu na uweze kutafuta pesa nayo. Tunakujua, si ati hatukujui. Wewe ni tapeli, unajua. Na kama imefika mahali watu watakosa kusimama na viti, hiyo chama yako Nairobi, tafuta watu wale ambao utauzia uoga, kwa sababu sisi tutasimama na chama ambayo ni ya serikali. Ya pili ni issue ya deputy president wetu. Sisi tunajua deputy wetu ni mtu anaitwa Kithure Kindiki. Kithure Kindiki pia yeye ametoka mlima. Na iwezi ikakuwa hii mambo ya uongozi itakuwa inatoka Kiambu inaenda Nyeri. Pia watu wa Tharaka Nithi wakipata na watu wa kutoka Meru, hao pia ni ndugu zetu. Waweze wakuwa wanajazaga kikapu pande hii, na wakati imefika wakati wao mtu anasikia uchungu. Sisi tunaambia watu wote tusimame nyuma ya Kithure Kindiki, kwa sababu tunajua Kithure Kindiki yeye ndio deputy president wa hii nchi ya Kenya. Kuhusu mambo ya issue ya SHA. SHA inafanya kazi. Kuna watu wamebenefit kuhusu hiyo SHA hapa. Watu wamelipiwa, na sisi tunasema hivi. Tunajua wewe ulikuwa beneficiary kwa sababu hata huko KEMSA ulikuwa umeenda kuchukua pesa huko. Na si ati sisi ni wajinga, tunajua kila kitu. Na umekuwa wewe ni beneficiary wa serikali kukula vitu. Sasa zile unaona SHA inafanya kazi ndio unasema haifanyi kazi. Wewe wachia William Ruto afanye kazi, sisi tumempatia miaka 5, ulishindwa kukaa hapo kwa hiyo ofisi. Wachilia William Ruto amalize kazi, tutaulizana na yeye maswali ikifika huko mwisho. Wewe unasema one term, sisi tunakuambia wewe ni half term. Wewe ni half term na uliondokea. Sisi tunajua Ruto ni two term. Ingine, kama wewe Waititu, kama wewe ni mtu mzuri, kama wewe ni rafiki wa Wakikuyu, kwa nini umewacha Waititu mpaka sasa afungwe? Kwa nini umewacha Waititu wafungwe? Waititu walikuwa mfuasi wako na ukawacha yeye afanye nini? Akuwe ako hapo ndani mpaka leo. Ungekuwa umemsaidia atoke, lakini leo mpaka leo ako ndani. So sisi tunasema wacha kudanganya watu. Wacha kujiona ni kama wewe ni mtu special sana. Sisi tunasema hivi, siasa ya ukabila peleka kuanzia pale Marua kurudi huko, lakini hapana kurudi pande hii, ama uanzie Keno ukienda hivi. Lakini mambo ya Nairobi kurudi pande hii, wachana na sisi. Sisi tunajua kule ambako tunaelekea. Nikimalizia ni kuhusu wanabiashara wa Nairobi. Leo sisi wale ambao tunaishi hapa Nairobi, nyuma yako ni Mkamba, kando yako ni Masai, mbele yako ni Mturukana, kando hii ni Mkisii, pande hii ingine ni Mnandi. Alafu unakuja kutuambia watu wapige siasa ya mlima. Zile manyumba watu wamejenga hapa, kama yeye hauna nyumba hapa Nairobi na tunajua hauna chochote hapa Nairobi, wacha kusumbua watu. Mali yako iko huko Madhera. Sisi tunajua watu hapa Nairobi lazima tukae tukiwa na amani na tushirikiane ili tuweze kusaidiana. Kwa sababu bila ya hiyo hatuwezi tukafanya kazi ya ukabila hapa Nairobi. Na hata siku ile William Ruto alikuwa deputy president, hakuna siku alisema kabila yake ya Wanandi ikae kando. Alikuwa anafanya kazi na watu wote. Wewe huwezi kuja kugeuza watu. Kwa hayo machache na mengi, asanteni sana.
Ningesema mengi yamezungumzwa, lakini nasema kipofu ndio kioni. Sisi katika serikali ya William Samoei Ruto tumeona maendeleo kwa wingi. Kutoka 1963 na ukiangalia uongozi wa Ruto wa miaka 3 Unaweza ona tofauti ni kubwa sana, kwa sababu tu watu wamekuwa wakiishi kwa slums, nyumba zinachomeka, kunafanyika nini? Leo hii kuna Wakenya wanajivunia wa Nairobi, mtu anachukua ufunguo anafungua nyumba, na hali huyo mtu hawezi pata hata pesa ya kulipa nyumba, lakini serikali ya William Samoei Ruto imetupatia mwelekeo. Na mimi ningependa kusema hivi, watu wa Nairobi si wajinga. Nairobi ni metropolitan. Usikuje hapa kutuletea hiyo Ukikuyu. Hakuna Mkikuyu nusu, hata sisi ni Wakikuyu. Na sisi Wakikuyu nusu. Kwa hivyo wakati unaongea habari ya Wakikuyu, jiulize unaongea kwa wagani? Kwa sababu sisi watu wa Nairobi tunasema Ruto two term.
Two term.
Na tunajua ni kiongozi wa aina gani. Ni down to earth president wakiwa na mdogo wake Kindiki. Mimi ningependa kuambia Wakenya na wa Nairobi wote wakipali walipo, sisi tuna macho, tunajionea. Kwa hivyo wengine wanataka kukuja kutufunzisha sisi wanafunzi. Sisi wanafunzi. Na ningependa kukuambia, ukisema una watu wako na kufuata nyuma, hakuna mtu wako umetengeneza wa matope. Kama kuna watu wanatengeneza wa matope mahali wanakufuata, hiyo ni sawa. But hakuna mtu wako wa matope. Na nataka kukuambia hivi, sisi haturudi nyuma na tubanduki. Hii chama yetu ya UDA, sisi tuko hapo na tumeona maendeleo na tuko hapo kukaa. Tunasema two term.
Two term.
Two term.
Two term. Thank you. Habari zenyu. Tumekuja hapa kama viongozi ambao ni wa Nairobi, na tumekuja hapa kwa sababu ya yale mambo yanaendelea, na ya kwamba kama viongozi ambao wako Nairobi hatuwezi nyamaza tukiona kuna mambo yanaendelea katika nchi yetu. Ndio maana tukasema kwamba lazima tukuje ili tuweze kupeana mausia yetu kuhusu yale mambo yanaendelea. Ya kwanza ni ya kwamba kama wakazi wa Nairobi, sisi hatuko kabila moja, tuko kabila tofauti tofauti ambazo zimeunganishwa hapa Nairobi. Na ndio maana tukasema ya kwamba lazima tukuje na tusimame na serikali ambayo sisi tulichagua, na tukasema ya kwamba tutasimama na hiyo serikali. Hatuwezi kuwa tunachagua serikali after 2 years tunaongoza watu wetu kuenda kwa opposition. Ndio tukasema ya kwamba lazima tukuje tupatiane mambo yetu ambayo tuko nayo. Tunajua kwamba kuna mambo inaendelea ya aliyekuwa mdogo wa rais, na hii mambo ni ya kupotoza wananchi, na ingine ambayo iko ni mambo ambayo inaweza peleka hii nchi yetu mahali pabaya, na ni ambayo inaweza turudisha mahali tulisema kwamba hatuwezi rudi tena. Na kwa sababu tuko na statement ambayo tumeunganisha pamoja yale mambo tunaweza soma ili yaweze kuwa mwongozo wetu, ndio nataka kusoma kwa saa hizi na watu wajue ya kwamba sisi tuko hapa kusupport serikali hadi imalize tamu yake, na ikiwezekana kama watafanya kazi mzuri waende two term. Sisi hatuko upande wa one term. Wakifanya kazi mzuri, reward yetu ni kuhakikisha kwamba serikali iliyoko tutaweza kuirudisha mahali iko ili iweze kuendelea kufanyia wananchi kazi. Two term. Statement of condemnation of former Deputy President Rigathi Gachagua. The recent utterances of the former Deputy President Rigathi Gachagua have crossed a line that demand public condemnation. His action, marked by inflammatory language and public altercations, are deeply affecting our country, damaging his integrity. As a representative of the people, what wrong did the artist do by visiting our deputy president, Honorable Kithure Kindiki? How did the artist betray you? Did you have any engagement with them? Our families are SHA beneficiaries. Why are you lying that SHA is not working?
Yes.
Mr. Gachagua, you have been undermining all our leaders, from the president, Dr. William Samoei Ruto, to the grassroots leaders. You pretend to be a gate pass to Central Province. Since independent, even during Kenyatta regime, he never said Kikuyu to use his door. What do you mean by saying 2007 was a Christmas, but 2027 will be a holiday? Stop propagating evil Kenya in a peaceful country. Kindly Gachagua, Stop lecturing us. You are not God and the respect is paramount. Nataka kuzungumza kwa Kiswahili kwa sababu tuko na wazazi wetu ambao wako huko. Tunaona ya kwamba imefika wakati lazima tuambiane ukweli ya kwamba Gachagua akichukua mic anasema endeni mkule hii pesa, ni pesa yetu. Wakati wasanii wetu wanaenda kumeet our deputy president, unakuta ya kwamba Gachagua tena ameanza kusema ya kwamba watu waanze kuunfollow ama kuangalia zile account handles zao, waweze kutoka kwa hizo account handles. Hiyo ni kumaliza watu wetu ambao ni vijana wetu, ambao ni vijana tunapenda, na tutahakikisha ya kwamba sisi tutasimama na hao vijana kwa sababu waliamua kushikana na serikali na ni serikali ambayo iko. Thank you.
Habari zenyu? Kwa majina naitwa Zahara Mohamed aka Shangao. Mimi ni Ruto damu. UDA ndio yetu. Gachagua tunakuambia na tukuogopi na tuogopi kitu yoyote. Juu tunasikia unatisha. Tisha wale hawakujui, sisi mafala. Sisi tumezaliwa Nairobi, Pumwani Maternity. Kwa hivyo wacha kusumbua Ruto. Sasa kwanza si siasa, sasa ni maendeleo. Umeona sasa ni manyumba zinatengezwa, barabara zinatengezwa. Wewe unataka kupiga kelele yani? Unapiga kelele na una kitu. Hauna kitu. Bado unaenda kuchangia huko kwa kanisani na huko ndio unaenda kuleta vita. Lipa loan, wacha kelele. Si hatukutambui. Si hatukutambui. Sisi tunatambua yule tuliona picha yake juu. Mimi sikuona kwanza picha ya Gachagua juu. Sikuona picha yako, kwa hivyo acha kutusumbua. We ni half time, we kuenda. Sisi hatugoigoi. Sisi ni two term. Ruto eh? Ruto ah. Ruto eh? Bas.
Habari zenyu? Kwa majina kwanza naitwa Duncan Opiayo Ochanda. I think hiyo jina imewadescribia where I come from. Wajoluo wa dala. To ndalo waduto wasebete opposition. To sani Gachagua kidwa wuondo Okuyu, wuonda wuonda Okuyu kendgi. Kwanza kumia e dala wa Munyoro. Sasa huko penye unatoka huko nyumbani huko kwa Munyoro, danganya Wakikuyu wa huko.
Yes.
Sisi tunajua uchungu wa opposition. Tunajua uchungu wa opposition. Na uchungu wa opposition, saizi sisi Mjaluo na Muluya tumeamua turudi huko tena. Aturudi huko tena, na saizi tuko kwa serikali ya William Samoei Ruto na Kindiki, Kithure Kindiki. Na hapo tuko kama glue, super glue. Hatubanduki. Hata ukijaribu kuchanganya watu, jua hata Gachagua for real. Watu wache kujidanganya. We tulikuona ukikuja. Kwanza ulikuja kwa UDA. Wewe ulikam, wewe ni wa kukam. Na ulikam ukidhani utazoa. Ukapata Ruto ni kajanjes. Na Ruto akagutuka, huyu msee anataka kukuja kulipinga hapa mbele. Ndio maana ulipigwa buti. Na si hatu deal na mtu wa half term. Sasa tuna deal na mtu wa full term. Sawa, nimefunga hapo na nimemaliza. Form ni Ruto na Kindiki. Period.